Hao wanawake alikuwa anakutana nao, akienda ofisini anakutana nao, akija kwenye event ya kina mama kama kaka yangu hapa anakutana nao. Na Biblia inasema hao wanawake aliokuwa anakutana nao, na wao pia wanajua kufanya mambo mazuri, na wao pia wanajua kupika, na wao pia wanajua kukata kiuno. Tena cha kwao kinaweza kuwa kikali kuliko cha kwako. Na wao pia wanajua kunyenyekea. Biblia inasema hao wanawake, huyu baba anamwambia mke wake, wamefanya mambo mazuri, lakini anamwambia mke wake, wewe umewashinda. Kumbe inawezekana kabisa wewe kama mke ukawa irreplaceable. Inawezekana kabisa wewe kama mama ndani ya nyumba na familia yako akakosekana kabisa mwanamke wa kuchukua nafasi yako. Mume wako anaweza akakutana na wanawake wazuri huko barabarani, lakini unaweza ukamfikisha mume wako mahali pa kusema wanawake wote wamefanya mambo mazuri, lakini wewe you are exceptional. You are extraordinary. Nataka kila mwanamke unayenisikiliza mchana wa leo ujue you have competitors. Una washindani dada. Wengine wana shepu kuliko wewe. Huyu baba anasema wanawake wengine wamefanya mambo mazuri. You have competitors as a woman and as a wife, you have to know that. Ukitembea na hiyo mentality ya kujua kwamba nina washindani, nina watu wanaomwangalia mume wangu wanammezea mate, utakaa kwa adabu na huyo baba, utakaa kwa heshima, utanyenyekea, utashuka, kwa sababu huko anakoenda anawaona wanawake wengine wanaofanya mambo mazuri. Anawaona. Anawaona. Pastor anasema kabisa, hata pastor huwa anawaona. Anawaona. Hata Shaboka anawaona. Lakini sasa mimi nimemtengenezea mazingira, hata akiwaona ataniambia. Tuna kanisa kule Dar es Salaam. Siku ya Jumapili tunapokuwa na ibada au katikati ya wiki, mara nyingi huwa nahakikisha kila baada ya muda, ana ofisi yake na ofisi yangu, lakini huwa nahakikisha naenda ofisini kwake, naenda kumkumbusha kwamba mzee, nipo. Nipo baba, nipo. Kwa sababu najua nina competitors. Kuna wengine wanaofanya mazuri pia wapo. The fact kwamba mume wako alikuwa wewe haimaanishi wewe ndio the best. Haimaanishi kwamba hakuna wengine wazuri na walio bora kuliko wewe. Samuel anamwambiaje Sauli? Anamwambia Mungu amekunyang'anya ufalme na amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Una jirani aliye mwema kuliko wewe. Be careful. Be careful. Na wengine hapa, hao majirani walio wema kuliko nyie ni mashoga zenu. Halafu sasa ndio unamkumbatia, yani ndio umemsogeza karibu, yani ndio shoga yako, yani kila kitu nyumbani kwako anakuja, mnapika. Usiamini mwanamke mwingine. Linapokuja swala la mume wako, don't trust another woman. Don't do it. Don't try it. Ni dada yake anaitwa nani? Raheli. Rachel. Alikuwa ni dada. Dada wametolewa tumbo moja. Lakini alichukua huyo mwanaume alichukua. Sasa anakuwa mtoto wa mwanamke mwenzio huko ambaye hamna undugu, hamna ukaribu. Don't trust another woman around your husband. Don't do it. Don't. Hakuna mwanamke salama. Sio kosa kuwa na wivu na mume wako. Na sio kosa kuuliza huyo dada alikuwa anacheza na wewe pale mbele, naona anakutabasamia. Ni nani? Uliza. Tunaelewa amani yako ndani ya nyumba yako na familia yako iwe ya kiasi gani. Unaweza ukaamua kuwa kama huyu mama wa Mithali 31 ambaye mume wake anamwambia wanawake wengi wamefanya mambo mazuri, lakini wewe umewashinda. Unaweza kuwashinda wote. Tunaelewana wakina mama? Wanawake ni wengi, lakini wamama ni wachache. Women are so many, but mothers are few.
Ufanye nini ili kupandisha thamani yako ndani ya nyumba na ndani ya familia? What should you do? Kuna wakina mama wengine hapa RPC wanasema mume hanisikilizi, mume wangu hanishirikishi, mume wangu ananipiga. Afande, sio kila mwanamke anaweza kupigwa, tunakubaliana. Kuna wanawake ambao ni assets, sio liabilities. Kuna mwanamke ambaye akiingia kwenye maisha ya mwanaume namna hii, ameingia na viwanja, ameingia na nyumba, ameingia na malezi mazuri. Mimi nilikutana na mume wangu alikuwa ameishia form 4. Wakati huo mimi nilikuwa chuo kikuu Mlimani, nilifanya degree yangu ya kwanza ya uchumi. Wakati ananitongoza kwa mara ya kwanza, alikuwa ameishia form 4 kaka. Alikuwa mtaani anapiga mishe huko. Wazazi hawakuweza kumwendeleza. Alipokuja anataka kunioa, nikamwambia sawa, hamna shida, lakini huwezi ukanioa na form 4 yako hiyo. Nilitumia upendo wake kwangu kumlazimisha kurudi shule, kwa sababu ananipenda na hataki kunipoteza. So I used that to manipulate him, to force him back to school. Na haikuwa rahisi, sababu alikuwa amekaa mtaani miaka mingi. Nilichofanya, mimi nilikuwa napata boom afande, na nilikuwa nafanya biashara mbili tatu, unajua Wachaga tena, unauza vibangili, unauza hivi, kwa una hela. Ada yake ya kwanza kaka ya chuo nililipa. Akaenda chuo, akaanzia kwenye certificate. Najua mnachoongea, nakijua. Tunarudi kule tulipoanza mwanzoni, inategemea na mwanaume. Usiinvest kwa mwanaume ambaye kichwa chake kibovu. Sasa huyu nikamwona kidogo anajielewa na ananipenda penda na hana hela. Wakati huo hakuwa na hela. Kwa hiyo ada yake ya kwanza nikachukua bomu langu nikalipa. Nilienda mimi chuo kumchukulia fomu na nikalipa ada yake ya kwanza. Ada zilizofuata ilibidi awe ana hustle analipa, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kulipa, lakini bado I cannot create a feminine man. He has to be a man. Kwa hiyo zilizofuata mimi nilichofanya nilimwanzishia tu kale ka safari. Kuna wanaume wengine hawafanyi mpaka wewe ufanye. Lazima umjue mwanaume uliye, yes. Ukisubiri yeye afanye aanze ujenzi, hatajenga. Hatajenga. Lakini akiona umeanza, unaona naye anakuwa na bidii. Kuna wanaume wako hivyo. Shaboka, nikaenda nikalipa ada yake ya kwanza. Akaanza chuo. Na mimi nikamaliza kale ka degree kangu ka kwanza, nikapata kazi benki. Nikawa nafanya kazi benki kaka, nalipwa mshahara, nagawana naye nusu kwa nusu. Usifanye hivyo kama mwanaume wako sio Shaboka. Kwa hiyo nikawa napata mshahara, tunagawana nusu, kwa sababu jamaa yuko mtaani, alafu sasa nimemlazimisha kurudi shule, wakati mwingine anashindwa kufanya mishe. Kwa hiyo nikawa nagawana naye kale kwa mshahara nusu, kwa mshahara kalikuwa kadogo, nilikuwa nalipwa sio 500,000, si hela, alianza na 500,000. Lakini nikipata kale kwa mshahara, baby uko wapi? Tunakutana. 250 hiyo, nabaki na 250. Tukaanza hivyo. Akapiga ka certificate akamaliza. Akapiga ka diploma akamaliza. Baada ya miaka 5 tukafunga ndoa. Nikazaa vitoto vyangu vitatu haraka. Chop, chop, chop. Nilipomaliza nikamwambia turudi shule. Tukarudi tena wote shule, tukaenda kufanya bachelor pamoja. Naingia naye darasani kwa sababu sitaki kumwacha. Saa nyingine tunafanyiana homework. Tukaanza, tukapiga ka bachelor tukamaliza. Sasa Mungu akaanza kumuongeza na yeye pia. Hela ikaanza kuja. Kafungua kampuni hivi, akafanya hivi. Mungu akaanza kunibariki. Kwa hiyo nikawa situmii nguvu kubwa sana. Na zile hela zilipoanza kuja, nilihakikisha zikiingia